Nataka niongelee watu wanaoota wanafanya mapenzi. Kwa nini unaota unafanya mapenzi? Kuota unafanya mapenzi kuna athari gani kwenye maisha ya mwanadamu wa kawaida? Kwamba nimelala nimeota nafanya mapenzi, nilikuwa nimesinzia nimeota nafanya mapenzi. Ulimuona nani? Nilimuona mjomba amenitokea ndotoni akaanza kufanya mapenzi na mimi. Ulimuona nani? Nilimuona kaka mmoja ni mweupe Mwarabu, nikiwa nimelala nimemuota anafanya mapenzi na mimi. Nikiwa nimelala nimemuona rafiki yangu wa zamani, nimeota anafanya naye mapenzi. Nikiwa nimelala nimemuona baba mdogo nafanya naye mapenzi. Nikiwa nimelala nimemuona baba mzazi nafanya naye mapenzi. Nikiwa nimelala nimemuona kaka mmoja mweusi nafanya naye mapenzi. Kuna mtu huwa ananifuata usiku tunafanya mapenzi, simuoni sura lakini. Sasa unajikuta huko namna ile, lakini unachukulia poa, huwezi kuhisi kama ile tatizo, kama hiyo jambo la kuumwa kichwa linaweza kukusababishia matatizo kadha wa kadha. Unasikiza kwa makini leo. Ukiingia kwenye Biblia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mlango wa 7 anasema vifungo hivi ninavyovizungumzia vina athari kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, especially kwenye upande wa uchumi na upande wa kiafya pia. Upande wa uchumi na upande wa afya pia. Kwamba unamkuta mtu anakuwa maskini wa kufa mtu kwa sababu akilala usiku anafanya mapenzi, inakuwa hiyo ndiyo sababu. Unakuwa maskini, unakosa fedha, unakuwa ni mtu wa kuhangaika, unakataliwa na watu kwa sababu ya kufanya mapenzi usiku ndotoni. Sasa unisikize kwa makini, nisomee hapo kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mlango wa 7. Soma hapo.
Mambo ya Walawi 17 mlango wa 7, neno la Mungu linasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Ehe.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Majini wameandikwa ndani ya Biblia. Hujawahi kukutana na hilo andiko kwenye Biblia, lakini majini ni mashetani walioandikwa ndani ya Biblia. Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili kufanya uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kizazi hata kizazi, asema Bwana wa majeshi. Maana yake ni nini hapa? Watu wa zamani walikuwa wanaota wanafanya mapenzi kama ilivyo kizazi cha sasa. Wanafanya mapenzi ndotoni. Umelala unamuona baba mkwe, umelala unamuona kaka mmoja mweupe Mwarabu anafanya mapenzi na wewe. Umelala unamuona dada mmoja mweupe unafanya naye mapenzi. Unisikize sana kwenye hili somo, litakusaidia. Sikilize sana, sikilize. Iko hivi, Mungu pale aliwakataza watu wake, akasema kuanzia leo msifanye mapenzi na mashetani na majini, kwa sababu zamani walikuwa wanawafuata majini, wanawatolea sadaka, alafu wanafanya mapenzi nao. Yaani wanajua pale kwenye kichaka pale, pale kwenye mwamba pale, pale chini ya mbuyu pale, pale chini ya mto pale kuna kilinge cha kichawi pale, kuna majini huwa wanajitokeza wakati wa mchana. Ukipita pale unamkuta mtu mweupe amesimama au amekaa. Kwa hiyo watu wakagundua pale kuna mashetani aina ya majini, wakawa na tabia za kwenda kutoa sadaka pale. Wanapokwenda kutoa sadaka, yale mashetani huwafuata na kuanza kufanya mapenzi nao ndotoni. Mungu alivyogundua jambo lile, akaamua kusitisha ghafla. Akatangaza kwenye Biblia kwamba kuanzia leo hamtatoa sadaka zenu kwa wale majini ambao huenda na kufanya nao uasherati. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kizazi baada ya kizazi. Mungu akakataza kwenye Biblia, umesoma pale. Hebu rudia tena, rudia tena, rudia tena. Ni majini wale wameandikwa ndani ya Biblia. Rudia tena.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7.
Ehe.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao,
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi,
Mungu anakataa watu wake wasifanye mapenzi na majini mahaba. Majini wanatoa sadaka, majini yanawafuata usiku, wanafanya nayo mapenzi. Zamani ilikuwepo hiyo kitu, watu walikuwa wanafanya hivyo. Mungu akakataza akasema hii sheria itakuwa ni sheria ya milele. Hapana, sitaki tena kuona hii kitu. Kwa nini Mungu alikataza watu wasifanye mapenzi na mashetani? Utajua kule mbele ninakoelekea, utakuja kujua. Nisikize kwa makini sana. Leo karibu binadamu, karibu watu asilimia 80 wanaota, wanalala, wanafanya mapenzi na mashetani na majini mahaba.
Nani ambaye hapa mara nyingi umewahi kuota unafanya mapenzi huko ndotoni na mtu ambaye humuoni? Inua mkono wako juu. Inua. Inua. Inua kabisa. Inua. Inua. Unaona walivyo wengi. Na kuna mwingine hajanyosha kwa sababu anawaza madeni kule mtaani, amesahau, lakini huwa anaota. Na kuna mwingine anaota lakini hakumbuki. Ukimuuliza atakwambia, bwana mimi sipendi mwanamume. Mimi sipendi. Kuna wakati mume wangu akiwa nyumbani nampenda. Akitoka najisikia kumpenda, akiwepo namchukia. Sipendi. Sasa nisikilize kwa makini. 80% duniani watu wanaota wanafanya mapenzi. 80% watu wanaota wanafanya mapenzi. Kwa nini watu wanaofanya mapenzi ndotoni? Mashetani wametafuta kuwaoa binadamu. Wametafuta kuhifadhi uzao wao ndani ya binadamu. Lakini hata hivyo, mtu yeyote anapotaka kukuharibia wewe uchumi, jambo la kwanza anakufungisha ndoa na majini mahaba. Yaani mtu akupendi kwa mfano, hataki ufanikiwe kiuchumi, hataki ufanikiwe kimahusiano. Jambo la kwanza atakalolifanya, atakufungisha ndoa ya kijini. Wewe ukiwa umelala ndotoni, unaota umefanyiwa sherehe, alafu umefunga ndoa na mtu mmoja mweupe Mwarabu. Ukiamka asubuhi unasema nimeota ndoto nzuri, inaonekana kesho yangu ni njema, nitakuja kuolewa na Mwarabu. Umekosea, umepotea. Ni jini mahaba yule, amefungishwa ndoa na wewe. Sasa kwa kadiri nitakavyokuwa nafundisha, kuna mtu utakumbuka kabisa kwamba bwana, mimi nimewahi kuota ninafanyiwa sherehe, ninaolewa. Maana yake ni nini? Kwamba tarehe ile ulivyoota, siku ile uliolewa, uliozeshwa na jini, jini mahaba. Yule jini ni mmeo, yule jini ni mkeo. Sasa nisikilize, ukishafanyiwa vile, yule jini anajua wewe ni mke wake au anajua wewe ni mme wake. Jambo la kwanza atakalolifanya yule jini, jambo la kwanza atahakikisha anazaa na wewe. Atahakikisha anazaa na wewe. Kwa nini wanatafuta kuzaa na wewe? Jambo la kwanza, wanazaa na wewe ili kuhifadhi uzao ndani ya wanadamu. Jambo la pili, ili kuimarisha ufalme wao wa kijini, kwamba majini wanapofanya mapenzi na wewe wakazaa watoto na wewe, watoto wale wanazaliwa wakiwa na pande kuu mbili. Ndio maana Mungu pale akasema msifanye mapenzi na mashetani na majini. Sheria hii itakuwa ni sheria ya milele. Kwa nini? Kwa sababu binadamu wanapofanya mapenzi na mashetani, kinachozaliwa ni kitu kingine. Yanazaliwa mashetani yenye pande mbili, upande wa binadamu na upande wa shetani. Kwa hiyo majini wale wanakuwa na mbegu mbili, kwamba amefanya mapenzi na binadamu, lakini binadamu amepokea ujauzito, alafu limezaliwa jini. Lile jini linakuwa na mbegu za aina mbili, upande wa binadamu na upande wa shetani. Kwa hiyo yule pepo anakuwa na nguvu kubwa. Inatokea nini sasa baada ya kufanyiwa hivyo? Wewe kitakachokutokea, utakuwa mara nyingi unahesabiwa kuwa na uraia wa pande mbili. Upande wa kwanza, wewe ni raia wa duniani. Upande wa pili, wewe ni raia wa baharini, raia wa kuzimu. Majini wanapokuwa wanaishi wanajua wewe ni mtu wao, wewe ni ndugu yao, wewe una uraia kwao. Kwa nini? Kwa sababu ulishazaa watoto kule. Ndio maana ukimuuliza mtu ambaye huwa anaota anafanya mapenzi, atakwambia kuna wakati huwa anaota anafanya mapenzi, lakini pia kuna wakati huwa anaota nikiwa mjamzito, huwa anaota nakuwa mjamzito, na kuna wakati huwa anaota nalea watoto, au kuna wakati naota kama nimebeba katoto kachanga, kuna wakati huwa anaota kama ni mjamzito. Kuna kipindi huwa sioti, ila huwa najikuta nina dalili za ujauzito. Atakwambia dalili ya kwanza, kuna kipindi ambacho naweza nikawa tu nipo naishi, lakini ghafla nikajikuta kama tumbo kama limejaa gesi hivi, alafu huwa ninakuwa kama vile natamani nile ndimu, ninywe nile chumvi. Anakuwa na tabia zote za mwanamke ambaye ni mjamzito. Ule ujauzito wa kijini unakaa ndani ya siku 4 unazaliwa. Unasikiza kwa makini. Unakaa ndani ya siku 4 unazaliwa. Na ndio maana mwanamke yeyote anayeota anafanya mapenzi lazima ana dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza, tumbo lake huwa linajaa gesi.